Mama yako alikuwa anaumwa nini?
Mama alikuwa anaumwa na kansa.
Kansa.
Ndio.
Uliomtesa kwa muda gani?
Ndani ya mwaka mmoja ndio amegundua.
Ndani ya mwaka mmoja ndio amegundua na kansa.
Ndio.
Na ambapo ilikuwa inamsumbua sana.
Ndio.
Baada ya kuwa na kansa, nini kimetokea?
Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa pale, ukanitabiria, ukaniambia unaona kwenye familia yetu kuna ugonjwa wa kansa na ugonjwa wa paralysis, wa kupooza.
Eh? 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 Kupooza. Eh?
Ukaniuliza kuna mtu yoyote amewahi kuugua kwenu?
Eh?
Nikamwambia ndio, kwa sababu bibi yangu anayemzaa baba amefariki kwa kuparalyze.
Eh? Eh?
Alafu bibi anayemzaa mama amefariki na kansa.
Eh? Unaona, wakati huo labda ulikuwa umewahi kuniambia, nilikutabiria tu hapa.
Hapana. Ndio. Mwaka huu nikaenda nyumbani nikamkuta mamangu amedhoofika sana.
Eh. Eh. Eh.
Nikawa namwambia mama, una tatizo gani? Akaanza kulia. Baadaye akanichukua tukaingia ndani, akawa ananielezea, akaniambia hili tatizo nimeligundua kwa muda, lakini nilikuwa naogopa kukuambia kwa sababu upo masomoni, nikajua nitakuchanganya.
Mm. Eh. Eh.
Lakini kwa wakati uliofikia sasa, ngoja tu nikwambie.
Mm.
Nikamwambia mama, tatizo ni nini? Usiogope. Akaniambia nimeenda hospitali, nimepimwa, nimeonekana nina kansa ya kizazi.
Mm.
Mamangu alilia sana, lakini nikakumbuka baba huwa anasemaga usiogope.
Mm.
Nikawa namwambia mama, usiogope, Mungu wa baba yangu aliyeniponya mimi pumu atakuponya na wewe.
Mm. Mm.
Nikamleta hapa mwezi wa 3.
Mm.
Ukaonana naye ofisini, ukatuagiza mantles, ukasema tuje Jumatatu.
Mm. Mm.
Lakini tuliporudi nyumbani alikuwa hawezi kutembea sehemu yenye mwinuko kidogo.
Mm.
Wakati tunakuja asubuhi, baadaye akawa ananiambia siwezi, kwa hiyo natembea naye sehemu anasimama.
Mm.
Wakati wa kurudi nikampitisha njia ile ile, nikawa namtembeza kwa haraka. Nikamwambia, tulipofika mbele nikamwambia unajisikiaje? Akasema hata mimi nashangaa mbona hapa nimepandisha asubuhi nilikuwa nashindwa.
Baada ya kutoka hapa na ametii maagizo ya nabii, hapo hajaombewa.
Baada ya kutoka kanisani. Ndio. Hajaombewa wala hatujavunja madhabahu.
Ukitii tu unapokea muujiza wako. Eh?
Akasafiri. Akiwa amepanda gari, kuna ndugu yetu ambaye familia wanasemaga sio mtu mzuri.
Mm.
Akawa anampigia sana simu na hajawahi kumpigia.
Wakati na amepanda gari sasa anaenda.
Anarudi.
Eh?
Akanipigia, akaniambia mbona fulani ananipigia simu na sio kawaida?
Mm.
Nikamwambia ngoja mimi nimpigie nikiwa niko darasani.
Mm.
Nilipompigia mimi hakupokea.
Mm.
Nikamtumia message, nikamwambia niko na mama, piga. Hakupiga.
Mm.
Akawa anaendelea kupiga kwenye simu ya mama. Baadaye mama akapokea.
Mm.
Akamwambia kuna tatizo gani? Akamwambia huko ulikoenda huko, endelea tu kwenda.
Eh? Eh? Maadui zako watawa.
Akamwambia tumemtafuta mtoto wako tumeshindwa.
Eh? Eh?
Sasa na wewe amekupeleka huko huko, endelea tu kwenda.
Wote waliokutafuta nimekuja kwa nyoka katika jina la Yesu.
Nikamwambia basi mama, inabidi uende hospitali kwa ajili ya check up, yaani kuthibitisha, ila mimi ninachoamini ni kwamba umepona.
Eh?
Akawa anasita, nikamwambia usiogope, nenda tu.
Eh?
Akaenda hospitali akapimwa, tatizo halipo tena.
Hakuna kansa tena. Watu wangekuwa wanashangilia, pokea muujiza wako. Sema fire. Wakakuta mara ya kwanza alipimwa akakutwa na kansa ya uzazi.
Ndio, ndio,
Aliporudia kipimo baada ya operation wakakuta kansa.
haipo.
Kuna watu wanaonaza kuroga. Mama mzazi ndiye ndo amemleta. Kansa haipo leo. Wataenda kucheki ukimwi wako, watachukua damu ndogo na damu kubwa na damu ya kati, watakuta ngoma na Mungu waje kuondoa. Unge.